Viongozi mbalimbali wa serikali na viongozi wa dini wakitoa salamu za rambirambi mbele ya majeneza mawili ya askari wawili waliofariki katika ajali huko kata Msagari baada ya kwenda kumkamata mhalifu, walikuwa na haya ya kusema.
Tukasalimiana na tukafarijiana kwa kusema kazi ya Mungu haina makosa. Yaani tutakuwa tunatangaza ndoto na sio uhalisia. Tukio la Jairos na Alfred kutangulia mbele ya Bwana katika mazingira kama yale si kazi ya Mungu.
Hii heshima tunayoifanya ya mwisho kwa ajili ya ndugu zetu, wao hawa ndugu zetu hawezi kuitambua kitu chochote, lakini sisi tunatambua kwa kuheshimu yale waliyoyafanya duniani, na ndio maana tunasimama kwenye mibari hii kwa ajili ya kuzungumza mambo machache kwa ajili yao.
XH2301 DC Alfred John Sagi alianza elimu yake ya msingi mwaka 2000 na kuhitimu mwaka 2007. Marehemu alipatwa na mauti tarehe 18 mwezi wa 12 2024 wakati akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma, na ni baada ya kujeruhiwa kwa kupigwa na risasi katika miguu yote miwili wakati akitekeleza majukumu yake ya kulinda usalama wa raia na mali zao.
Akitoa salamu za jeshi la polisi Tanzania, Kamishina wa utawala na rasilimali watu Tatu Jumbe alisema ya kwamba
Kuwa mkiutoa kwa jeshi la polisi. Anauomba umma wa Tanzania kuendelea kuwa raia wema wanaofuata sheria na kutoa ushirikiano zaidi kwa jeshi la polisi Tanzania ili kuhakikisha tunawafichua wahalifu waliopo kwenye maeneo yetu.
Ndegesoni ni mmoja wa wanafamilia wa polisi. Hili tukio limetuumiza sana, kwa sababu tunaona kabisa huyu mtu alijichukulia sheria mkononi, ambacho sio kitu kizuri, hakutii sheria inavyotakiwa.
Mtaa wa Igovu ambaye kituo hiki cha polisi kipo ndani ya mtaa wangu ambao nauongoza. Tukio hili kama mtaa, kwa kweli wananchi wote tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu maaskari tuliishi nao vizuri, walifanya kazi vizuri katika maeneo yetu, wao pamoja na familia zao.
Binafsi kama familia inaumiza, inatia uchungu sana, lakini niwashukuru wananchi wote wa wilaya ya Mpwapwa katika shughuli yote ya
Alikuwa amejitahidi, anatunza familia yake vizuri, ametuachia shida. Lakini kazi la msingi ni kumshukuru Mungu kwa hiki kilichotokea. Mimi nadhani nitabeba mwili kwenda kumpelekea baba yake mzazi, basi maisha mengine yataendelea. Asanteni sana jeshi la polisi.
Kutoka katika wilaya hii ya Mpwapwa ni Steven Noel wa Dodoma TV.